Natamani tuende haraka haraka ili tupate muda wa kuomba. Bwana asifiwe. Tunatamani kuomba. Wangapi wanatamani kuomba siku ya leo? Hebu mpige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Na maombi ya leo ni maombi ya toba. Bwana asifiwe. Ni maombi ya kutubu. Nami Mungu amenipa kichwa cha neno kinachosema matunda yapasayo toba. Sema matunda yapasayo toba. Matunda yapasayo toba. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia neno matunda tunamaanisha nini? Ukisikia neno tunda, wengi tunapeleka mawazo yetu masokoni, tunaangalia matunda. Bwana asifiwe. Na tunda ni zao. Sema ni zao, ni product. Haleluya. Na hilo zao lina shina. Bwana asifiwe. Na hilo shina lina lisha matunda. Kwa hiyo tunaposema matunda tunazungumza product, kitu kinachotoka, kitu ambacho kimeshaandaliwa. Bwana asifiwe. Kile kinachotoka ndani yako ndiyo tunda. Kwa maana ya kawaida tu tunaweza kusema matunda maana yake ni zao au product kwa Kiingereza, litokanalo na miti au mimea aina yoyote yenye mbegu zinazotumika kama chakula. Maana yake tunda linafaa kwa kuliwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata tunaposema matunda yapasayo toba ni kitu kizuri kinachofaa kuliwa au kinachofaa kwa watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapoenda kutubu mbele za Mungu, tunapoenda kupeleka toba mbele za Mungu, tunapoenda kutubu mbele za Mungu, tunapeleka matunda yetu mbele ya kiti cha enzi. Tunapeleka maneno yetu mbele ya kiti cha enzi, maneno yanayofaa kuliwa. Manake neno la Mungu ndio chakula cha Bwana. Amen. Kwa hiyo tunapoenda kutubu mbele za Mungu, na kama taifa lilivyotangaza kwamba tunatubu mbele za Mungu, manake tunatakiwa kupeleka matunda yetu yaliyo safi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuzae. Manake tunapozaa tunatoa kitu kipya. Tunakiacha cha zamani, tunaenda kufanya kitu kipya. Hakuna aliye mkamilifu mbele za Bwana, hata neno linasema. Lakini kwa toba zetu tunapewa ukamilifu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwambie jirani yako uwe tunda linalozaa. Haleluya. Toa toba ipasayo inayozaa. Bwana asifiwe sana. Ziko sifa za mwanadamu kuwa na toba inayozaa, na sifa hizi ni mbili tu. Ili uwe na toba inayozaa lazima uwe na sifa mbili kubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili tuzae vizuri katika Kristo, ili tuweze kukubaliwa toba zetu kwa Yesu, kwa Mungu, lazima tuwe na vitu viwili vikubwa. Sema viwili vikubwa. Naomba tusome Mathayo 3, ile sura ya 3 mstari ule wa 7 mpaka wa 8. Mathayo 3, ile sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8.
Tasoma Mathayo 3 mstari wa 7 na wa 8.
Yes.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo
Ehe. Eh.
wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Bwana asifiwe. Hawa ni Mafarisayo na Masadukayo. Hapa ni Yohana Mbatizaji akizungumza, na baada ya kuona Mafarisayo wengi wamemfuata, wanaanza kuangalia anachokifanya Yohana Mbatizaji, maana yeye alikuwa anabatiza kwa maji. Sema kwa maji. Wakaenda, Yohana akawaambia katika mstari wa 7 anasema hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakaujia ubatizo wake, akawaambia, enyi wazao wa nyoka, enyi wazao wa nyoka. Manake enyi kizazi kilichopotoka, enyi kizazi ambacho hakimjui Mungu. Bwana asifiwe.
Maana yake Yohana alikuwa anajua anazungumza na watu wa aina gani. Alikuwa anazungumza na watu watoza ushuru, watu wala rushwa, watu wenye maonevu mengi, watu ambao hawajui haki ni nini, hawajui ukweli ni ipi, watu ambao wananyanyasa watu. Maana yake watu wanaomkosea Mungu kila siku. Na ndio maana Yesu alipoingia kule hekaluni akamwaga vitu akasema, mmeifanya nyumba ya babangu kuwa nini? Pango la wanyang'anyi, pango la wezi. Na waliokuwa wanauza kule si ni hao hao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yohana akawaambia, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewafunulia haya? Kumbe katika ghadhabu Mungu anafungua mambo mengine. Bwana asifiwe. Katika shida Mungu anafungua mambo mengine. Maana yake kuna kitu ambacho alikiona ambacho Yohana anacho. Na Yohana baada ya kuona hilo jambo kwamba hao Mafarisayo wamekuja, akawaambia, enyi wazao wa nyoka, mnapaswa kuzaa matunda yapasayo toba. Bwana asifiwe. Na leo Tanzania imegundua kumbe kunatakiwa kuzaliwa matunda yapasayo toba. Pigie Bwana Yesu makofi. Tumemsahau Mungu, tumeacha mapenzi ya Mungu, tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na ndio maana hasira ya Mungu inawaka juu yetu siku ya leo. Tunaweza kujiuliza kwa nini inawaka? Mungu anaangalia. Bwana asifiwe. Mungu ana ishara. Mwambie jirani yako, Mungu ana ishara. Mungu ana indicator. Bwana asifiwe. Manake ni ishara ya Mungu. Kuna mama mmoja tunatembea kwenye mitandao huko. Na wangapi wameona kile kitabu cha yule mama alichotabiri kuanzia mwaka 81? Akasema ikifika mwaka 2020 kuna jambo litatokea katika dunia. Ameandika kwenye kitabu, sio amezungumza. Na huyo mama alishafariki. Akasema kuna ugonjwa wa ajabu utatokea, na huo ugonjwa utasumbua sana upande wa mapafu na koo, na huo ugonjwa hautakuwa na dawa. Ameandika. Wangapi wameona hiyo message? Wangapi wameona? Ameandika, na hilo litaondoka. Bwana asifiwe. Litaondoka na watu hawatajua limeondokaje. Kanisa lisipotubu yatatokea makubwa zaidi ya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni kauli ya Mungu na ni neno la Mungu. Tanzania ndio nchi ya kwanza ambayo dini, ibada zinaendelea. Pigie Bwana Yesu makofi. Hebu imagine sasa hivi ungekuwa nyumbani kwako, ungekuwa unafanya nini? Umefungiwa nyumbani kwako, hujatoka mwezi au wiki, ungekuwa unafanya nini? Ungefanya yote, alafu ungeendelea sasa kuzunguka huko ndani namna hii. I say. Na wale ambao hawajaiki kuzoea kukaa kama mimi, Yesu wangu. Sasa lini kitato? Ni kifungo. Bwana asifiwe. Shetani ameweka tu magerezani pasipo kujua. Unapambana na kitu ambacho hukioni. Nilizungumza Jumapili iliyopita nikasema dunia leo inazungumza lugha moja. Kuzaa matunda maana yake ni kutoa product kama nilivyosema, na kuweka badiliko la ndani, kufanya upya, kujuta na kufanya upya. Ni kuacha mtazamo wa kale na kuwa na mtazamo mpya. Bwana asifiwe. Ni kuacha mtazamo wa kale na kuanza mtazamo mpya. Wangapi walikuwa wananawa mikono huko stendi akiwa anaenda safarini kabla ya hapa? Tumezoea. Huo ni mtazamo wa kale. Mtazamo mpya unanawa mikono. Bwana asifiwe. Unanawa mikono na unatumia sanitizer kwa kwenda mbele. Si ni kitu kingine kimezaliwa? Bwana asifiwe. Sasa hapo ni mambo ya mwili. Sema mambo ya mwili. Hayo ni mambo ya mwili. Ya moyo ni zaidi, ya roho ni zaidi. Manake unasahau yaliyopita, unaanza upya na Bwana, unamwambia Mungu, ninaomba nianze upya na wewe. Bwana asifiwe. Ndio toba. Yako mengi tumemkosea Mungu, tumewaza vibaya, tumenena vibaya, hata saa nyingine tumemkosea Mungu kwa mawazo tu. Yako mengi ambayo tumewaza vibaya, sio tu kwa huu ugonjwa na kwa vingine. Na ukiangalia kwenye mitandao ndio utajua jinsi watu wanajua kuwaza tofauti. Lakini sisi tunamtazama Mungu aliye hai, aliyemwaga damu yake pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Toba ni kujutia. Sema kujutia. Kujutia makosa yako ya kale. Wangapi hawajawahi kufanya kosa?
Wangapi hawajawahi kufanya kosa? Wangapi jana kabisa, jana anaamini jana mpaka kumekuwa usiku hajafanya kosa? Wangapi? Bwana asifiwe. Maana yake ni kuanza upya na Bwana. Haleluya! Ni kuanza upya na Bwana. Haleluya! Ndio maana kitu cha kwanza mtu anapookoka anaongozwa sala ya toba. Ni kwa nini anaongozwa sala ya toba? Ulishajiuliza hilo swali? Kwa nini umeongozwa sala ya toba? Kwa nini tumeongozwa sala ya toba? Swali hilo ulishajiuliza? Maana yake kitu cha kwanza unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni kuongozwa sala ya toba. Maana yake ni kuyaacha ya nyuma na kuanza mapya katika jina la Yesu. Haleluya. Maana yake tunapoingia kwenye toba hata leo, tunapoenda kuomba, tunapomwambia Mungu, tunaomba tusamehe, tusamehe, tusamehe. Maana yake tumeacha ya nyuma, tusamehe kwa yale yaliyopita. Tunaenda kuanza upya na wewe na hatutakukosea. Bwana asifiwe. Hatutakukosea. Ndiyo maana ya toba. Sasa usije ukatubu alafu kesho ukakosea makusudi. Anasema hivi, hiyo ni kama ni kumkufuru Mungu ambayo dhambi haisameheki, si ndio? Maanake unajua unachokifanya, si ni kweli? Yaani leo umelia, kesho umetoka hapa umeshasahau kilio chako. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya pili, toba ndio sifa ya kwanza. Uwe na toba ndani. Amen. Uwe na toba ndani, uwe mtu wa kutubu kila saa, kila wakati. Maanake hujui umekosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Hiyo ni ya kwanza. Sifa ya pili unayotakiwa kuwa nayo mtu wa toba ni kujazwa Roho Mtakatifu. Sema kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Kuwa na nguvu za Mungu, kutembea katika Kristo. Hiyo ni sifa ya pili. Maana unapoambiwa kutubu, maana yake unatubu, unakataa makosa, halafu unajazwa Roho Mtakatifu. Huyo akufundishe jinsi ya kuendea ile toba na kuendelea kutubu mbele za Bwana na kukuonyesha makosa yako na kukuelekeza njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa watu wengi sasa hivi, dini nyingi sasa hivi, mtu hataki hizo sifa, hazihitaji hizo sifa, hana muda nazo. Ibada za sasa hivi hazifundishi toba. Tutakubaliana, nyingi hazifundishi toba. Maana tukikwambia utubu utakimbia kanisa, si ni kweli? Mchungaji, tunakubaliana hapo? Hakuna toba sasa hivi katika makanisa mengi. Hakuna kufundishwa mtu una makosa. Yaani watu hawana makosa. Yaani wao wanaishi kama wako mbinguni. Tunaishi kama vile hatujawahi kukosea. Hatujui hata kwamba kuna jinsi ya kutubu. Hatujui toba maana yake nini. Tunaishi tu kwa sababu tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ibada nyingi za sasa hivi zimebakia kwenye mafanikio. Mtu anataka gari, mtu anataka uponyaji, mtu anataka nini? Hizo deliverance, si ndio nasema deliverance? Kutoka tu, kuondolewa kwenye mashimo, kwenye vifusi, kuondolewa kwenye mashimo, kutoka kwenye umasikini, kutoka kwenye kitu gani kingine wewe unakijua mwenyewe. Ndivyo tunavyofundishwa sana sasa hivi. Wanafundisha njia ya kutoka kwenye umaskini, lakini hawafundishi ni kwa namna gani unaweza kuishi katika yale maneno. Bwana asifiwe. Tunafundishwa kweli unatakiwa, Mungu anatoa, ni kweli Mungu ni wa vyote na utapokea kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu anaangalia neno lake ili afanyaje? Alitimize. Na kwa neno hilo utapokea, lakini jinsi ya kuishi kile ulichopokea huna. Maana huna moyo wa toba. Ukikosea hujui utatubuje. Si ni kweli? Ukikosea sijui nini. Alafu kitu cha pili, huna Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako Roho Mtakatifu ndio utajiri. Haleluya. Roho Mtakatifu ndio nini? Utajiri. Kwa nini nasema ndio utajiri? Kwa sababu yeye atakufundisha jinsi ya kupata pesa. Haleluya. Yeye atakufundisha jinsi ya kutoka kwenye huo ugonjwa ulioko. Haleluya. Ndio maana nakwambia sasa hivi watu wanahitaji, oh, fulani yuko mahali fulani, twende. Fulani yuko mahali fulani, twende. Ngoja nikajaribu na huku. Wanasahau kutubu kwanza. Toba ndio kitu cha kwanza. Ukishatubu hicho utakachokifuata utakipokea kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue si mali, si utajiri. Hivyo vyote nasema mtazidishiwa. Hizo ni ziada. Sema ni ziada.
Ni marupurupu, sema marupurupu. Marupurupu tu ya hapa duniani, ambayo pia ukishaondoka duniani hayakusaidii. Bwana asifiwe. Lakini toba ni ya milele. Haleluya. Roho Mtakatifu ni wa milele. Bwana asifiwe. Hivyo ni vitu vya muhimu sana kuzingatia katika toba yako utakayoenda mbele za Mungu siku ya leo, kwamba unapotubu unakataa, unafisha vya chini, unaanza upya na Bwana na unajazwa na Roho Mtakatifu. Huyo ndiye atakaye kuongoza, atakuelekeza jinsi ya kufanya, atakwambia ufanye nini kwa ajili ya Bwana, na kukifanya kwa sababu Roho Mtakatifu amesema hakitafutika kwenye daftari la Bwana. Haleluya. Kitakuwa kimeandikwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni wa haki. Yeye ni wa haki. Yeye Mungu ni wa haki. Sema Mungu ni wa haki. Yeye Mungu ni wa haki siku zote, na anatuwazia yaliyo mema. Amen. Mwambie jirani yako Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mwambie anakuwazia yaliyo mema sana. Bwana asifiwe sana. Leo tunaomba juu ya nchi. Ghadhabu ya Mungu iliyoko juu ya dunia ni ghadhabu. Sema ghadhabu. Sema ghadhabu. Na tunatubu juu ya ugonjwa unaoitwa nini? Corona. Bwana asifiwe. Mungu akatuepushie. Sasa akishatuepushia tunafuata, kinachofuata ni nini? Tutazidi kuikumbuka hiyo toba. Tutazidi kujua kwamba ni nani ametusaidia. Hata sasa Mungu ni Ebeneza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii ni alama ya kwamba tunapaswa kutubu. Corona ni alama. Mwambie jirani yako hii ni alama ya kwamba tunapaswa kutubu. Tunapaswa kurejea. Inawezekana ni mimi, inawezekana ni mimi ndio nimefanya hiyo ije. Inawezekana ni wewe umefanya hiyo ije. Sio kwamba sisi ni wakamilifu sana. Bwana asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu kwa Tanzania. Bwana asifiwe. Ni nchi ambayo hata ukiangalia Mungu anaendelea kutupigania. Amen. Anaendelea kutupigania. Hatuwezi kukiri udhaifu hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema, naomba usome Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari ule wa 14. Soma huo mmoja tu. Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unasikia, ikiwa manake hatujafanya bado. Sema hatujafanya. Ikiwa manake ni kitu ambacho Mungu anawishi, Mungu anategemea, yani anatamani. Sema anatamani. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa kanisa la Majengo lililoitwa kwa jina langu likinyenyekea na kuomba, nitasikia. Sema nitasikia. Maana yake hajasikia. Haleluya. Tunatakiwa tuombe ili Mungu asikie. Haleluya. Bwana asifiwe. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, maana yake kujinyenyekesha ni kukaa chini, ni kulia, ni kugaragara. Anasema rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu. Bwana asifiwe. Kugaragara, kuna watu wengine hata kuomba wana staili ya kuomba. Sema staili ya kuomba. Na wewe nayo. Anaogopa akipiga kelele fulani atamuona. Kwanza anamwangalia fulani ananiangalia. Kwanza fulani ananiangalia hivi nikiwa naomba, ananiangalia. Nisije nao napayuka sana. Nisije nikawa nalia sana. Nisije nikawa natoka machozi kuliko yeye. Mungu anasema ikiwa watu wake walioitwa kwa jina lake watajinyenyekesha na kuomba. Wakijinyenyekesha, maana yake wakitubia dhambi zao, wakiacha maovu yao, wakanyenyekea, wakaomba, mimi nitaiponya nchi. Sema nitaiponya nchi. Sema nitaiponya nchi. Hilo ni neno la Mungu, ni yeye mwenyewe anazungumza, wala sio mtu anamsaidia. Neno linasema ikiwa mimi nazungumza kama Mungu, sio kama mambo mengine. Haijasema Bwana Mungu asema. Haleluya. Sio Bwana Mungu asema, ila hapa anazungumza kama yeye. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu Wakakinyenyekesha na kuomba, nitasikia. Neno linasema nitasikia kutoka juu, nami nitaiponya nchi. Tunapaswa kutubu, tunapaswa kunyenyekea. Tunataka Mungu asikie siku ya leo, aponye nchi ya Tanzania. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, tunataka leo Mungu asikie, asikie maombi yangu, asikie kuomba kwangu katika jina la Yesu. Tumalize na huu mstari alafu tuende tukaombe. Soma Hosea 6 mstari ule wa kwanza. Hosea 6 ule mstari wa kwanza. Tunajifunza juu ya toba, tunajifunza juu ya kunyenyekea, tunajifunza juu ya kwenda mbele za Mungu kwa namna ambayo tunapaswa kwenda. Amen. Tumesema ya kwanza unatakiwa uwe na moyo wa toba. Cha pili uwe na Roho Mtakatifu, ujazwe Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu, omba Roho Mtakatifu, Mungu akujaze, halafu mwisho wa siku asikie maombi yako. Haleluya. Soma Hosea 6 mstari wa kwanza. Yes.
Hosea 6 mstari wa kwanza.
Ndio.
Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu.
Bwana asifiwe. Njooni kanisa, njooni. Mwambie jirani yako njooni. Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua. Maana yake amerarua, ametawanya, amefanya vitu vya tofauti, ameamuru. Bwana asifiwe. Amerarua na yeye atatuponya. Bwana Yesu asifiwe. Hata ili litakwisha. Mwambie jirani yako hata ili litakwisha. Mwambie hata ili litakwisha. Njooni tumrudie Bwana, tunyenyekee chini ya mkono wake ulio hodari katika jina la Yesu. Tuombe kwa ajili ya nchi, tukamlilie Bwana kwa ajili ya nchi. Ninajua yako mengi ambayo tumeyafanya yako kinyume na matakwa ya Mungu. Ndio maana siku ya leo neno linatuambia njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye ataenda kushona. Haleluya. Yeye ndiye fundi. Sema yeye ni fundi. Yeye ni fundi anayerarua na kushona. Na siku ya leo ataenda kurarua na kushona kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi tutaenda mbele za Mungu. Tutaenda mbele za Mungu tukiomba rehema juu ya Bwana. Tukiomba Mungu atutakase, utakaso wa damu ya Yesu. Maana nchi nzima inalia, nchi nzima inaomba. Bwana asifiwe. Nchi nzima inatamani kuona ukuu wa Bwana. Bwana asifiwe. Nchi nzima inazungumza neno moja, njooni tumrudie Bwana, maana yeye atatuponya katika jina la Yesu. Hata hii korona iliyoingia atatuponya katika jina la Yesu, na hakuna atakayeondoka katika jina la Yesu. Maana tunatamani yule aliyetubu, aliye na moyo wa toba asiondoke, maana ana kitu cha ziada katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa toba, twende mbele za Mungu kwa moyo wa toba. Bwana asifiwe. Natamani kusikia sauti ya kila mmoja. Natamani kusikia kila mmoja akilia mbele za Bwana. Sio lazima ukae hapo ulipo. Zunguka kokote unakoona kwamba unatamani kumuona Mungu, maana yeye anaangalia moyo wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yenye baraka inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Inanena mema.
Mema. Damu yenye nguvu inatutakasa. Damu ya msalaba, oh, inatutakasa. Damu yenye baraka, oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Hiyo inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inatutakasa. Inatutakasa. Oh, inatutakasa. Inatutakasa. Oh, inatuinua. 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 Damu inatuinua. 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 Hebu nena mbele za Mungu sasa, mwambie Bwana, damu yako ya msamaha inayonena mema ikatuinue sasa. Twende mbele za Mungu kwa moyo wa toba. Mwambie Mungu, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo. Nimekosa mbele zako asubuhi ya leo. Nimekosa mbele zako. Nalistahili adhabu mbele zako. Twalistahili adhabu mbele zako. Maana tumeenda kinyume na wewe Bwana. Maana tumeenda kinyume na neno lako Yesu. Tumeenda kinyume na neno lako Mfalme wa amani. Oh Rabi, Rabi, tunakuja mbele zako. Tunakuja kwa moyo wa toba, Mfalme wa amani, sawa sawa na neno lako Yesu Kristo ulisema ya kwamba ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako wakijinyenyekesha na kuomba na kurarua mioyo yao, utasikia kutoka juu na utaiponya nchi yetu. Siku ya leo Bwana, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako kwa moyo wa toba Mfalme, kwa moyo wa toba. Tumekukosea, tumeenda kinyume na mambo ya neno lako, tumeenda kinyume na maagizo yako. Bwana, tunarejea, tunarejea na moyo wa toba, tunarejea kwa ajili ya nchi yetu, tunarejea kwa ajili ya watoto wetu, tunarejea kwa ajili ya familia yetu. Roho Mtakatifu sema sasa, Roho Mtakatifu tusamehe, Bwana tusamehe, Bwana tusamehe. Tumerejea, tunatubu Bwana, tunatubu kwa ajili ya nchi ya Tanzania, tunatubu kwa ajili ya nchi ya Tanzania, tunatubu kwa ajili ya kizazi hiki Bwana, kizazi kilichopotea, kizazi kilichopotoka, kizazi ambacho hakikuelewi, kizazi kisichotaka kulisoma neno lako, kizazi kisichotaka maneno yako. Tunatubu kwa ajili ya wenyewe. Roho Mtakatifu, tunararua mioyo yetu, tunararua mbele zako, tunararua Mfalme wa amani. Wewe ndiye Bwana unayeweza kushona. Bwana umesema wewe unayerarua ndio utakayeshona katika jina la Yesu. Oh, mchana wa leo tunaungana na mataifa yote, tunaungana na nchi nzima tukisema Mfalme unastahili, tukisema Bwana tusamehe, tukisema Bwana tusamehe. Tumekataa maagizo yako, tumeenda kinyume na neno lako, tumeenda kinyume na maagizo yako. Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu Tusamehe Yesu, tusamehe Yesu, tusamehe. Tumekukosea sana, hatukustahili Bwana, hata ugonjwa uliokuja Bwana, tunaomba Bwana utuondolee. Tunaomba Bwana utuondolee. Ondoa ghadhabu hii, ondoa ghadhabu hii iliyoko mbele yetu, ondoa ghadhabu hii Bwana iliyoko mbele yetu. Machozi yetu, machozi yetu, kilio chetu kikafike mbele zako, kilio chetu kikafike mbele zako, maana umesikia, umesikia, na neno lako ni amini ya kwamba tukikuita wewe utasikia, utatuponya, utatuponya, utatuponya na korona, utatuponya na kitu vyote katika jina la Yesu. Utatuponya, ponya familia zetu, ponya nyumba zetu, maana Bwana roho ya korona isije ikaingia ndani ya familia zetu katika jina la Yesu. Siku ya leo tunasimama mbele zako, tunasimama mbele zako. Yes, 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 yes. Yes, Lord, yes, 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 yes. Yes, Jesus, yes, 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 yes. Tembea Bwana, tembea Bwana. Tunahitaji moyo wa toba, tunahitaji kurudi mbele zako Bwana. Tunaomba tujaze Bwana, naomba tujaze moyo wa toba ndani yetu Bwana, tukurudie wewe, maana yako mambo ambayo tumefanya ya kinyume na wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Siku ya leo e Bwana, tunaomba neema yako ikawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba uweza wako, tunaomba nguvu zako, tunaomba neema yako Bwana itufunike siku ya leo Bwana, tuungane na wenzetu kwa ajili ya kutubia nchi yetu Bwana. Tumekukosea, tumekukosea, tumeenda kinyume na wewe, tumeenda kinyume na wewe, tumeenda kinyume na wewe, tumeenda kinyume na maneno yako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tusaidie kujua, Roho Mtakatifu tujaze tuweze kujua wapi tulipoanguka. Ewe Bwana tukatubu. Roho Mtakatifu ingia ndani ya watu wa Tanzania, ingia ndani ya Watanzania. Roho Mtakatifu ingia ndani ya Watanzania, kila mmoja kwa kabila lake, kila mmoja kwa lugha yake. Maana Bwana unasema katika neno lako, baba zetu wametenda dhambi, na sisi leo tunachukua maovu yao, tunakataa ya maovu yao, tunayakataa katika jina la Yesu, tunayapinga katika jina la Yesu. Vizazi vya nyuma tunageuka, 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 tunageuka mbele zako. Yes, lia, lia, lia kwa ajili ya familia yako, lia kwa ajili ya nyumba yako, lia kwa ajili ya nchi yako, lia kwa ajili ya eneo la Urundini. Mungu akaponye, Mungu akaponye. Usije ukaingia katika eneo la Urundini, ugonjwa huo usiingie katika eneo la Urundini, ugonjwa huo usiingie Majengo, ugonjwa huo usiingie Arusha, ugonjwa huo usiingie katika jina la Yesu. Kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, pinga, pinga, pinga. Pinga hiyo roho, pinga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pinga hiyo roho, pinga hiyo roho, pinga hiyo roho. Hiyo roho isiingie katika Tanzania. Hiyo roho itoweke, itoweke, itoweke. Tamani hiyo roho itoweke. Roho ya ugonjwa wa corona itoweke, maana iko roho nyuma yake. Iambie itoweke, iambie itoweke katika jina la Yesu, maana inasikia. Ewe roho, ewe roho wa corona, ewe roho wa corona, ewe roho wa corona, ewe roho wa corona, tumekuona, tumekuona, na sasa tunakwambia una nguvu tena, una mamlaka tena, una nguvu tena, una mamlaka tena. Tumekuona, tumekujua, tumekusikia, tumekujua, tumekujua, huwezi tena katika jina la Yesu. Tunaamini Bwana atasimama, atasimama na sisi, atasimama na Tanzania, atasimama na Majengo, atasimama na nchi yake katika jina la Yesu. Maana neno la Bwana ni hai, neno la Bwana ni uzima, neno la Bwana ni baraka, neno la Bwana ni nguvu ya uzima.
Sikio lako si zito lisiweze hata kusikia, sikio lako lisiweze hata kusikia.
Yesu Yesu.
Sikia vilio vya watoto wako,
Ripakasha Roko santa rapa rapakasha.
sikia vilio Sikia vilio vya watoto wako. Ee Mungu mtakatifu, pita ndani ya pita ndani ya
Hebu kwa imani ng'oa, ng'oa ugonjwa, ng'oa ugonjwa wa Tanzania. Kwa imani ng'oa, shika ugonjwa, ng'oa, ng'oa, ng'oa. Hiyo roho ya huo ugonjwa ing'oe, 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 ing'oe kwenye vizazi vya Tanzania, ing'oe, ing'oe, na wale waliokamatwa waponywe katika jina la Yesu. Hiyo roho ing'oe, ing'oe, maana inatembea, ni roho inayotembea, ni roho inayotembea. Ing'oe, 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 ing'oe asubuhi ya leo, ing'oe pale ilikojishika, ing'oe, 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 ing'oe katika jina la Yesu. Maana tunajua iko roho ya wagonjwa iko nyuma yake katika jina la Yesu inayotembea, na siku ya leo tumeigundua, tunaing'oa, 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 tunaing'oa.
Ongea na Mungu, fanya organize na Mungu, fanya organize na Mungu, organize na Mungu, fanya
Yes. Zaa matunda yapasayo toba, zaa matunda yapasayo toba. Maneno yako yawe ya toba, maneno yako yawe ya toba, maneno yako yawe ya toba, maneno yenye nguvu za Mungu, maneno yenye uwezo wa Mungu.
Pita ndani ya pita ndani ya fanya organize, organize na Mungu wako, organize, organize, organize na Mungu, organize na Mungu wako.
Yesu, Yesu. Ripakashanda roko sapapapakasha rindarabakosiakata ripakashanda rabako sindarabakse.
Fanya fanya connection, fanya connection, fanya connection, fanya connection na Mungu wako, connection na Mungu wako, connection na Mungu wako, fanya connection na Mungu wako, fanya organize, organize na Mungu wako,
Jesus, Jesus, Jesus,
Maana Sulemani alisema
organize na Mungu wako.
Jesus.
Pita ndani ya pita,
maombi ya mali hapa nayo yasikie.
Hallelujah, hallelujah.
sikia vilio vya watoto wako.
Maombi ya mali hapa Yesu Yesu asikie
Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye nguvu.
Oh, sikie maombi mahali hapa.
Sikia kilio cha watoto wako, sikia kilio cha watoto wako, sikia maneno ya watoto wako.
Mahali hapa. Haki wewe Yesu.
Yesu, tumerarua mioyo yetu, wala sio mavazi yetu.
Connection na Mungu.
Tumerarua mbele zako asubuhi ya leo, tukimwambia Bwana useme nasi.
Baba, tunatubu Bwana
Tunaiondoa hiyo roho iliyoingilia dunia katika jina la Yesu.
mkono wako damu ya Yesu
Tunaikemea, haina mamlaka tena, haina nguvu tena, maana tumeigundua, maana tumeigundua katika jina la Yesu.
wetu.
Roho Mtakatifu, asante, asante Roho Mtakatifu. Jaza, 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 jaza. Wewe mwombe Roho Mtakatifu akujaze, mwambie Roho Mtakatifu akujaze, nguvu zake zikae juu yako, maana tumeona sifa za toba, sifa za toba inayozaa matunda. Ya kwanza uwe na toba, cha pili uwe na sifa ya kujazwa Roho Mtakatifu. Na siku ya leo mwambie Bwana akujaze, ili kila siku uwe mtu wa kutubu, uwe siku ya mtu wa toba, uwe siku ya toba kila siku mbele zako, mbele za Mungu ukawe ni mtu wa toba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, sema nasi sasa, sema na kanisa lako, sema na kila mmoja. Jaza Roho yako Mtakatifu, mwambie Bwana nijaze, mwambie Mungu nijaze, mwambie Mungu nijaze, nijaze na Roho Mtakatifu, nijaze na Roho Mtakatifu, nijaze na Roho Mtakatifu, maana yeye ni wa maana, yeye ni wa maana. Atakufundisha, atakuelekeza, atakuonyesha. Mwambie Mungu nijaze, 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 nijaze moyo wa toba, nijaze moyo wa toba, nijaze moyo wa toba, nijaze Roho Mtakatifu, nijaze moyo wa toba, nijaze Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo nikauone ukuu wako, nikazione baraka zako.
Hakuna mwingine kama wewe.
Ripakasha.
Unasimama ukitutendea haki,
Yes.
Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana,
ukiyatenda yale mema, unatuwazia yale mema.
Jesus.
pokea nguvu za Bwana, pokea
Jesus.
Katika jina la Yesu, tutoke Bwana katika hali ya usingizi, tutoke katika hali ya kuonewa.
nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana.
Tumeonewa ya kutosha,
Jesus.
Rabadara,
tumeonewa ya kutosha.
wewe Mungu wewe peke yako unaweza, wewe peke yako wajua.
Na leo Yesu nasema imekwisha,
Jesus.
Mungu mtakatifu, Mungu Mwana,
imekwisha. Baba,
Jesus.
Roho, Mungu
ndio yeye
Yes.
Mungu Mwana,
ukasema siwaachi yatima,
Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu.
pokea nguvu,
Asante Roho Mtakatifu.
siwaachi mwana yatima, bali Bwana unanifikisha
Maana umesikia maombi yetu. Leo Tanzania inaenda kuokolewa.
saidia.
Inaenda kuondoka kwenye midomo ya simba.
Hakuna
Inaondoka kwenye midomo ya dubu. Oh, inawezekana wengine wananena maneno mabaya juu ya Tanzania. Inawezekana wengine wananena vibaya juu ya Afrika.
ni
Wengine wanatamani.
tunali
Oh, siku ya leo tunayakana.
tunavaa magunia,
Oh, siku ya leo tunayapinga maneno yao. Siku ya leo tunayapinga. Na Sasa tunasimama kwa niaba ya dunia nzima tukisema wewe ni mtakatifu, tukitubu kwa ajili ya Marekani, nikitubu kwa ajili ya Hispania, nikitubu kwa ajili ya Ufilipino, nikitubu kwa ajili ya Afrika nzima, nikitubu kwa ajili ya bara la Ulaya, nikitubu kwa ajili ya bara la Amerika, nikitubu kwa ajili ya bara la Asia.
Yenu Baba, katika jina la Yesu Kristo, kweli kweli kweli
Oh, Roho Bwana shuka, sikia, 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 watu wa majengo wamesimama kuliabudu na kutubu kwa ajili ya dunia nzima na kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Roho Mtakatifu, simama kwa ajili ya nchi yetu, simama kwa ajili ya dunia nzima. Roho Mtakatifu tunakuamini, Roho Mtakatifu tunakuamini. Oh, yote tuliyofanya hapa, oh, utapotufundisha yaliyo ya ajabu, yaliyo ya ajabu. Sante rapasha rikasa rokoshi ripasangara shoko ropakasi ripangara shoko sapa ripakashandarabakosa.
Asante Roho Yesu kwa nguvu kwa uwezo wako ninaomba jaza watu wako wakanene kwa lugha mpya, jaza watu wako mioyo ile tuliza tisha
Neno lako li hai, lina uzima ndani yake, lina uponyaji ndani yake, katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana na hakuna zaidi yako. Tumekuja mbele zako, tumekuja mbele zako. Tusamee Bwana, tusamee Bwana. Tumetenda vibaya, tumesema mabaya, tumewaza vibaya, na siku ya leo Bwana tumetubu mbele zako, maana Bwana umesema nirudieni mimi nami nitawarudia. Tena turudie kwa moyo wa toba, nawe utaturudia. Nasi Bwana tumekuja mbele zako kwa moyo wa toba, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa ajili ya rais wa Tanzania, kwa ajili ya makamu wa rais wa Tanzania, kwa ajili ya mawaziri wa Tanzania, kwa ajili ya waziri mkuu e Bwana, kwa ajili ya majaji, kwa ajili ya viongozi wote wa nchi, maana wewe umesema umeiweka nchi na kwamba lolote litakalotokea Bwana, oh, tuzidi kuwaombea, tuzidi kusimama kwa niaba yao, maana Bwana wewe unasikia maombi yetu, oh, na unajibu, oh, na unajibu.
Rehemu sawa na neno kwamba Baba angalia naomba neema Bwana, Bwana
Na siku ya leo Bwana tumesimama kwa ajili ya nchi ya Tanzania, oh, ikiwemo rais na viongozi wake wote, tunaweka mikononi mwako. Wape hekima, wape busara ya kuzidi kuliombea nchi yetu, kuzidi kuomba nchi ya Tanzania izidi kuinuliwa, izidi kuinuliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na Bwana tunaomba neema yako ikazidi kutufunika, na hata tutakapoendelea mbele tukazidi kukumbuka wema wako, tukazidi kuzikumbuka baraka zako, tukazidi kuziona ukuu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba Bwana Mungu wa rehema, nakumbuka mahali ambapo Yesu, mahali ambapo Bwana jua lilipoanza kupunga, ndipo Mungu wa rehema ulioponya, uwepo wako ulishuka kuwajaza watu wako kama ndimi, na wakalipuka macho wa Roho Mtakatifu.
Jesus.
Inahitaji karama zako Bwana zikashuke, Bwana zikashuke ndani yetu, zikachemke Bwana, tukapate fursa ya kuja mbele zako.
Jesus.
Ee Bwana Mungu wa rehema, sikia Bwana, sikia Bwana, tusikilize Mfalme, kwa toba yako Bwana tusamehe, Bwana tusamehe.
Nanyenyekea, nanyenyekea, nanyenyekea mbele zako, nanyenyekea, nyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea mbele zako, twanyenyekea, twanyenyekea, Yesu, twanyenyekea, twanyenyekea mbele zako, twanyenyekea, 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 twanyenyekea.
Twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea kwa ajili ya nchi yetu Bwana, twanyenyekea mbele zako. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema ni asante, maana wewe ni mwema kwetu. Tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako, tumerarua mioyo yetu mbele zako e Bwana, tumetubu mbele zako e Bwana, na kwamba Bwana umesema unalisikia neno lako ili uweze kulitimiza, na neno lako linasema e Bwana, kabla hatujaomba umeshajibu. Nasi e Bwana tunasimama Bwana, tunakushukuru maana umeshajibu. Tunasema asante maana umeshajibu, maana vilio vyetu mbele zako umevisikia. Neno lako tunaliamini na kwamba umeshaiponya nchi yetu. Baba, asante maana Tanzania nzima inakulilia, dunia nzima inakulilia. Wameona fedha haifai, si kitu mbele zako. Wameona mali si kitu mbele zako. Wameona dhahabu, fedha na vitu vyote vinavyoshikika si kitu mbele zako. Wamenyosha mikono juu yako, wameinua mioyo yako kwako Bwana, wameinua mioyo yao kwako Bwana. Roho Mtakatifu, naomba useme nao, naomba Bwana uwarehemu, naomba Bwana uzungumze, useme neno, maana Martha alikwambia useme neno moja tu mtumishi wako atapona. Nawe sema neno moja tu, maana wale wote waliougua watapona katika jina la Yesu. Bwana, tunategemea neema yako, tunategemea nguvu zako na uwezo wako katika jina la Yesu. Maana Bwana umesema ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watakaponyenyekea na kuomba, utasikia kutoka juu na utashuka, utaiponya nchi. Ponya Tanzania Bwana, ponya bara la Afrika Bwana, ponya mabara yote Mfalme, ili Mungu tukaone neema yako ikitembea na watu wako wakaifurahie neema yako na wakaliabudu jina lako na wakaseme uzuri wako, wakashuhudia matendo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba katika Utatu Mtakatifu wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana, maana amesikia kilio chako.